Tutateua kesho na watakuwa ni wabunge 5, na wao vilevile wateue ngapi? Alafu Ijumaa waanze mazungumzo, sivyo? Sivyo?
Huku muungano wa CORD ukijiandaa kutoa majina ya wahusika katika meza ya mazungumzo kuhusu IEBC, muungano wa Jubilee umetangaza kuwa hautahusika katika mazungumzo nje ya bunge.
Tafadhali sana mnaombwa muondoke.
Katika taarifa iliyotumwa na msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu, rais na naibu wake wamesema kuwa watawasilisha hoja zao kuhusu mabadiliko ya IEBC kupitia kamati ya bunge ya masuala ya sheria. Aidha, wanasema kamati hiyo inatarajiwa kufanya vikao vyake hadharani katika maeneo tofauti nchini. Kulingana na baadhi ya viongozi wa muungano wa Jubilee ambao QTV imezungumza nao, ajenda ya mazungumzo baina ya miungano tanzu ya kisiasa imeanzishwa na CORD pasi na kuhusishwa kwao. Wanadai muungano wa CORD unajaribu kuweka ajenda ya mazungumzo baina yao. Yamkini, katika taarifa kutoka Ikulu, rais alipokutana na vinara wa CORD Jumanne hawakuzungumzia swala la kubuni kamati mseto ya kuongoza mabadiliko katika IEBC.
Kama by Monday hawajazungumuza, tunaenda wapi? Pale pale.
Kwa mujibu wa Jubilee, mkutano baina ya rais na viongozi wa CORD ulikuwa chini ya dakika 5. Aidha, hawakutaja swala la orodha inayostahili kutolewa wala swala la mazungumzo. Katika sherehe za kuadhimisha madaraka katika kaunti ya Nakuru, naibu wa rais William Ruto na Rais Uhuru Kenyatta walisisitizia kufuatwa kwa makini kwa katiba ili kutoa suluhu ya sintofahamu iliyopo kuhusu mazungumzo hayo. Walisisitiza mazungumzo yafanywe bungeni.
Because if you say you have a problem with the IEBC, you have a problem with the judiciary, you have a problem with parliament, what are your credentials insofar as the rule of law and constitutionalism is concerned? What then do you believe in? I think these are the hard questions that we must ask ourselves as a nation.
Tafadhalini tuheshimiane na tufuate ile sheria ambaye imewekwa, kwa sababu ikiwa mimi nikikasirika ati mimi niende nifanye yangu, wewe ule mwingine, na sheria bado iko. Jameni, sheria iwe ni nzuri wakati nakupendelea, lakini ikichukua hatua ambaye haikupendezi, huipendi. We can't work like that, my brothers and sisters.
Kennedy Mureithi, QTV.